Ukisoma katika Qur'ani historia ya mtume mmoja baada ya mwingine, moja katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameyanukuu kutoka kwa mitume ni pamoja na hatuhitaji malipo kutoka kwenu, in ajriya illa ala rabbil alamin, ma uridu minkum min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin, sitaki ujira kwenu, sitaki kwa kazi kwenu, sitaki mniajiri kwa kazi hii, in ajriya illa ala rabbil alamin, isipokuwa mimi mwajiri wangu mimi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ujira wangu mimi nautegemea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa walikuwa ni waajiriwa, lakini mwajiri wao hakuwa binadamu. In ajriya illa ala rabbil alamin. Na ilikuwa hivyo ili mitume waweze kupenyeza ujumbe bila kumchelea yeyote, kwa sababu moja ya shida ya kazi hizi kuajiriwa, unaweza kuingia katika dosari za udhamini. Tunakujengea msikiti, tunakuwekea utaratibu huu, uruhusiwi kwenda nje ya mpaka huo, si ndio? Udhamini. Sasa likewise ukija kwenye mitume, wao waliondolewa kuhitajia ujira kutoka kwa watu wao kwa sababu walikuwa ni msumeno unaokata kote, na ndiyo sifa waliokuwa nayo. Kwa hiyo mitume kutohitaji malipo yoyote kwa ajili ya kazi yao ni ishara ya wazi kwamba walikuwa na mwajiri mkuu wa kazi hii, naye hakuwa mwingine, alikuwa nani? Alikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ma uridu minkum min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Hata hivyo, kwa kazi yao hii, nani angeweza kuwaajiri na akawamudu? Na ndiyo maana asili ya kazi hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kazi zinazohitaji kujitolea zaidi kuliko fikra ya ajira. Na mtu atakayefanya kazi hizi kwa fikra ya ajira hawezi kufika mbali, kwa sababu atapata hasara. Hakuna mtu anayeweza kuajiri kwa kufanya kazi za kulingania ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu. Kwa hiyo kupitia sehemu hii inatupambanukia wazi kabisa kwamba kupitia historia ya maisha ya mitume nayo inathibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda mpaka hapo kama kuna mtu ana jambo anaweza kutia kabla hatujaendelea. Kwa hiyo tunasema kanuni ambayo inajumuisha inasema kila mtume ni nabii na si kila nabii ni mtume. Na kwa mantiki hiyo nabii anakuwa ni katika ngazi ya chini ya utume, kwamba ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama atakuwa ni nabii peke yake hakupata utume, anaweza kuwa mteule katika wajumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakukabidhiwa kaumu. Lakini katika manabii waliopewa utume maana yake waliongezewa na kaumu. Juu ya Mzee Luqman, Mzee Luqmani katika historia ya wazi sio mtume, ni muumini wa kawaida, mcha Mungu. Mwenyezi Mungu aliamua kumrecognize. Na tukija katika mitume tuliosimuliwa ndani ya Qur'ani, Luqmani hayupo katika orodha ya mitume ambao wamesimuliwa katika Qur'an. Na Allah anasema minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsus alayka, wako ambao tumekusimulia katika hao mitume na kuna ambao hatukusimulia. Katika orodha iliyokuja kwa waliosimuliwa kama manabii wa Mwenyezi Mungu au mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Luqmani haingii miongoni mwao. Amekuja tu kama alivyotajwa Luqman, kwa mazingira yake na kwa uchaji Mungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrejelea kama mtu wa kuigwa katika jamii. Dalili za kuthibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya mitume. Moja ni mafundisho ya mitume. Mafundisho ya mitume kuwa na ujumbe mmoja. Dalili za kuthibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya mitume. Moja katika dalili zinazothibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya mitume ni ujumbe wa mitume kuwa ujumbe huu ujumbe mmoja. Kienda katika sura ya 21 aya 25, Suratul Anbiya, sura ya mitume, inaonyesha mitume wote walikuwa na ujumbe mmoja, alla ta'budu illa Allah, msimwabudu yeyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kwenda katika Suratul Nahl pia utakuta mitume wote walikuwa wakiambia watu wao anibudullaha wajtanibu taghut, mwabuduni Mwenyezi Mungu na mjiepushe na ibada ya sheitani. Sasa mitume kwa mtiririko mkubwa namna hiyo, mitume zaidi ya laki wote wanakuja na ujumbe huo, ni ishara ya wazi kwamba aliyewatuma atakuwa ni mmoja, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafundisho yao kutoathiriwa na mazingira ya jamii zao. Ujumbe uliokuwa unakuja against, yani unakuja nitumie neno gani? Yani ya unakuja kinyume na yale mambo ambayo yako kwenye jamii. Sawa sawa eh? Yani watu ni walevi, wametopea kwenye nini. Kwa hiyo ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulikuwa hauji, yani wa mitume ulikuwa hauji kulegeza kamba katika baadhi ya mambo kulingana na mazingira yalivyo, hapana. Kwamba ule mwelekeo wa mafundisho ulikuwa hauwezi kuathiriwa na mazingira. Kwa mfano ukichukulia watu wengi walikuwa ni waabudu masanamu, na ujumbe unakuja kupiga marufuku ibada ya masanamu. Watu labda wanafanya mauaji, wanafanya ukatili, wanafanya hivi, ule ujumbe ulikuwa hauathiriki. Ukilinganisha mazingira yetu leo, kuna mtu mmoja alikuwa anasema wakati tunatenda na mtiririko wa hotuba za Ijumaa, kuna mtu mmoja anasema yani haya mazungumzo tunazungumza kama vile yani watu hawaambiliki tena. Yani tukisema kwa mfano watu wasisengenye, unaiona kama vile haihusiani na jamii, kama vile haitekelezeki kwa namna level ambayo wanadamu walishafika na mazingira yalivyokwisha haribika. Unazungumza kwa mfano tukisema tusiwadhanie watu, si ndio? Tusiwadhanie watu. Kutowadhania watu wakati ukija msikitini ambapo ndo tunatoa zile aya za kutodhania watu, ndio sehemu, yani maisha yenyewe ni ya dhana. Na usipodhania maana yake wewe unapigwa, si ndio? Inazungumza ukichukua viatu ukahifadhi kwenye mfuko na nini, ni kwamba unachelea. Kuna Waislamu wamekuja kusali lakini yani unawadhania, si ndio? Yani kiasi kwamba zile aya kama vile hazina kazi, yani hazifanyi kazi kwa maisha ambayo tunaishi. Kwa sisi wenyewe tumeathirika katika kiwango hicho, ambao katika uhalisia ukisema kwamba Waislamu tuwadhanie vizuri bana, sasa viatu jamani tuache tu hapo, watu wote wamekuja kuswali bana, hamna mtu amekuja kuiba hapa, utashangaa. Lakini sasa mitume walikuwa na ule ujumbe, lakini walikuwa hawezi kuathiriwa na yale mazingira kwa namna, yani ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu hauathiriwi, unabaki vile vile. Kwa likewise, pamoja na kuharibika kwa mazingira haiwezi kuchukuliwa kwamba sasa kinachofanya kimekuwa halali. Kitabakia kwamba uharamu uko hivi, isipokuwa nyinyi ndio mtakuwa mfanye juhudi mrudishe utekelezaji wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Lakini sio kwamba sasa twende tufike pala kwamba ule ujumbe sasa uathirike, sema sasa hivi hata tusiposema haya hizi kwa sababu haziwezi kufanyiwa kazi tena, eh? Yaani kama vile watu wameshaathirika. Allah asema qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Wema na uovu haviwezi kuwa sawa, hata kama uovu utakustaajabisha kiasi gani katika jamii. Wema utabaki kuwa ni wema na uovu utabakia kuwa ni uovu. Mafundisho yao mitume hawakuathiriwa na mazingira ya jamii zao. Lakini upeo wa elimu waliokuwa nayo mitume ulikuwa sio wa kawaida. Walikuwa na upeo wa kuona mbali, walikuwa na upeo wa kukabiliana na adui, walikuwa na upeo wa maisha ya jamii, walikuwa na upeo wa kila namna. Hebu chukulia kwa mfano upeo wa elimu aliyokuwa amepewa Suleiman na Daudi. Yaani mpaka mwenyewe akasema rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin minal alamin. E Mwenyezi Mungu, nakuomba ufalme huu ulionipa, unipe ufalme ambao hastahiki mwingine yeyote ila mimi tu. Akawabania wengine wote, na ikatokea kweli ufalme aliopewa Daudi na Suleimani, yani mtu na mwanae, hakuna mwingine aliyekuja kuupata. Hamna. Upeo wa elimu aliyokuwa nayo ulikuwa sio ya kitoto, sio ya kawaida. Majini wakaogopa kila, yani mpaka anakufa kwenye kiti chake, amekaa muda mrefu, yani majini wako wanaendelea na shughuli, wako bize, hawajui kilichotokea. Wanakuja kushtua sema, aya, yani tungejua kwamba ameshakufa siku nyingi tusingejitaabisha kiasi hiki muda wote huu. Lakini walikuwa wanaiogopa sana ile elimu aliyokuwa nayo. Lakini likewise mchukue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma hadithi kwa level yetu sisi, ukasema tunapojukia, mchukulia mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika, alafu usome yale maneno, zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohusiana na maisha ya jamii, utashangaa sana. Watu wanaandika mavolume na mavolume kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazungumza maneno mafupi, watu wanatanua, wanaandika mavitabu na mavitabu bila kujua kwamba wao wanachambua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kujua, lakini wanaandika wanaandika. Kwa hiyo ule upeo ulikuwa sio kitu cha kawaida. Bila shaka kulikuwa na anayewafundisha, anayewafahamisha kuliko binadamu. Na hii ndio kuja kwamba walinganiaji wa dini wajitahidi kuzama, wasome, wawe na upeo mkubwa kuliko watu wao wa kawaida wanaowalingania. Sisi tukitafuta hekima ambayo Mungu hajaieleza tutakuwa tunabuni tu, lakini katika uhalisia Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, yani kwa mujibu wa Qur'ani anatuambia yeye Mwenyezi Mungu anajua ni wapi aweke ujumbe wake. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, yeye Mwenyezi Mungu anajua ni sehemu gani nipeleke ujumbe wangu, nimpe nani. Na sehemu nyingine ilikuwa katika ile level ya kurithishana. Kwa mfano ukipita kwenye dua utakuta ziko hivyo. Kwa mfano Nabiullah Ibrahim anaomba rabbi habli minas salihin. Katika salihina Allah anakuja kumpatia mitume na wote wanakuwa ni manabii wote wawili, Ismail na Ishaqa. Lakini ukija kwa Musa alayhi salam, na yeye anafanya nini? Anaomba, si ndio? Na yeye anaomba. Anasema waj'alni wazira min ahli Haruna akhi. Mwenyezi Mungu anasema nimekujibu dua yako. Kwa hiyo anapata ndugu yake, ni mtu ambaye anamjua vizuri na anaweza kusaidiana kwa ukaribu zaidi. Lakini huku inakuja kwa Daudi na kwa Suleiman, amempa mtu na baba yake. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe katika utashi wake, lakini sio kwamba anampa tu. Wanakuwa wameandalika na wanaona kabisa kwamba ujumbe huu ukiambatana hapa inaweza kuwa rahisi kuliko vinginevyo. Kwa haraka ukimsoma Firauni utaona alichopewa, ile mamlaka aliyokuwa nayo na mali aliyokuwa nayo.
Ambayo hata kwenye jamii zetu za kawaida kinachotokea tu ni kwamba ule utambuzi wa leo ni tofauti kidogo na wa zamani, lakini bado kuna mazingira ambayo yako hivyo pia. Yaani watu ambao ni dhaifu la hali wanaweza kujihisi kama vile yani hawana chochote. Kwa hiyo mtu akitokea akawa na uwezo mkubwa, sema sasa kutokea watu wenye uwezo mkubwa kama kina Karuni, kama kina Firauni, inakuwa kwa mazingira yetu kidogo ni mtihani. Lakini walikuwa wamepewa mali, walikuwa wamepewa nguvu yani ya mamlaka ile ya kiuongozi. Unaona katika mazingira yetu ya kawaida kuna marais wameshatawala hapa, lakini kuna mtu anaweza kufika pale akasema huyu atakuwa Mungu huyu. Yaani ni watu wa kawaida tu hao. Wala hajamfikia Firauni hata chembe. Sasa sikwambii sasa yule amepewa kila kitu. Huo ni mtihani. Sema tu sisi wakati mwingine kwa ni ngumu kwa sababu pameshaingia tauhidi kidogo kichwani huko. Kwa unaona inawezekana kabisa. Lakini ni kitu ambacho kinawezekana kwa jamii ambayo inaweza kupotoka. Biqauli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.